Tafadhali viongozi ambao wamechaguliwa hapa Kenya, include the President William Ruto and Deputy President and our leaders all ambao wamekuwa elected ama nominated hapa Kenya yetu. Heshima ni kitu ya maana na tuondoe uongo katika kinywa chetu. Point number one, ni aibu ya kwamba umeona women rep ani gari lake imekanyaga mtu wakati anapita wrong side, tena mahali ambayo stahili gari ikapite, alafu akishakanyaga huu kijana anajaribu kumuonga na shilingi 800. Shame on you bana, women rep Fatuma Abdi, women rep Wajir. Hatuwezi kubali.
Shame on you.
Sisi sio watumwa Kenya yetu, sisi sio watumwa, na kama viongozi atatufanya sisi watumwa, tafadhali tunapambana nyinyi. Sisi ndio majority kushinda viongozi. Muache hii kudhalalisha wananchi.
Si ndio?
Wasaa ya kura mnajifanya nyinyi watakatifu, mkishapata matako yenu inalia mbwata.
Si ndio kusema
Hatuwezi kubali bwana. Gari ya women rep ya Wajir County Fatuma Abdi, tafadhali dereva yako ilipita wrong side CBD na ikakanyaga miguu ya kijana fulani, sasa anaumia. Alafu huyu dereva na PA yako wanajua hiyo story. Uliza PA anajua. Dereva ni Dominic Mayolo, ndio dereva wako, anajua.
Hata yeye anajua.
Anajua. Alafu anakuja kupapasa ya kwamba anatuonga ati yeye nitalipa 200,000, 2,000 ya mama yao. Lipa bili ya huyu mtoto. Huyu mtoto haendi kazi, mama yake haendi kazi. Na mama kuna mtoto mmoja, si hata watoto wawili, mtoto mmoja. Alafu mnakanyaga mguu, alafu mnakimbia. Ati mnajaribu kuonga mtoto na shilingi 800. Kwani unafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati 800 ndio maana klasi yetu. Mwache kumbofu. Fatuma Abdi, Women Rep Wajir County. Na bwana Nicholas, huyo muizi muuaji Nicholas Mayolo, we ni muuaji. Utakuwaje unakanyaga mtu na unapita wrong side? Na hii nataka ifikie bwana. Ifikie William Ruto rais. Nifikie Mr. Bungei hapa Nairobi. Mr. Bungei, fuata huyu jamaa anaitwa Dominic Mayolo, dereva ya Women Rep Fatuma Abdi Wajir.
ama ni rafiki ya Willis Kemboi.
Alikuwa anapita wrong side.
Unajua hiyo matabia ni rafiki ya Willis Kemboi.
Alafu huyu bwana anasema kwamba ati ako na haraka, ngoja.
Hizo matabia wamezoea.
Ati ako na haraka, ati anaenda anaenda kuchukua mdosi wake. Kwani maisha ya Fatuma Abdi na maisha ya huyu kijana ni tofauti? Zote tuwapumua pumzi moja. Lazima tukue na heshima. Lazima tukue na heshima hapa Kenya yetu. Kwa nini mnadhalalisha maskini? Ama unafikiria sisi hatutafika hapo? Unaweza kimbia na hiyo gari pata ajali na mkufe. My friend, kuwa na heshima kwetu. Ati gari ya women rep inakanyaga mtu. Alafu dereva yake anasema alikuwa na haraka. Ati chukueni hii 800. Kwani kila siku ni 800 mjinga? Bwana Dominic Mayolo, sisi sio wajinga bwana. Lazima ujue ya kwamba hatutaki mambo ya kuongana watu wa shilingi 800. Kwani kuna mahali na mguu ya mtoto imevunjika. Utatibiwa na 800 mjinga.
Yeye mwenyewe anatibiwa na 800.
Bwana Dominic Mayolo na PA ya Women Rep Fatuma Abdi, jua ya kwamba kama hujajua hii mambo, jua gari lako ilifanya accident CBD, KDD, V8 black.
Hata mafuta na paka na kuwaga 800.
Hiyo kitu najua.
Kama unataka tuseme namba yetu tutasema. Tunajua namba vile tumesema. Tutasema full. Lazima tukue na heshima. Alafu anatuambia kwamba alikuwa anataka kuchukua mheshimiwa. Mkwani mheshimiwa yeye anapumua mbinguni, sisi tunapumua hapa chini. Wache kutubeba mama bwana.
Wale anapumua pumzi ya colored, sisi tunapumua black and white.
Kwani hiyo yake ni ya gold? Ama sisi ya gold?
Anapumua pumzi ya colored, sisi tunapumua black and white.
Lazima ifike.
Atajua jui.
Ifike na ifike nieleweke. Na hii ninaomba asua Bwana Amin Mohamed, mkuu wa DCI, tafadhali tufanyie uchunguzi, tunalia. Hawa viongozi wengine ni watundu, wengine ni wakorofi. Hatuwezi kubali. Sasa hii kijana aendi kibarua, mama yake pia aendi kibarua. Ati kwa sababu women rep anataka kwenda kuchukuliwa, gari inapita wrong side. Ni nani anasema gari inapita wrong side? Hata William Ruto apiti wrong side. Inasimamishwa kwa barabara, yeye apite. Siku gani William Ruto amepita wrong side hapa Kenya? Mwache kutubeba mama bwana. Hii fuatilie dereva Dominic Mayolo na PA ya Fatuma Abdi, lazima mfanye uchunguzi na tunawakujie.
Kama anakanyaga wananchi, si siku moja atakuangusha wewe women rep, si atakuua? Kama amekanyaga mwananchi ya kawaida yenye hana makosa. Na kwanza huyu mwananchi alikuwa mbali sana na barabara. Hata anakanyaga kuna haraka haraka ya mama yake. Bwana Dominic Mayolo, heshima ni kitu ya maana. Women rep Wajir, Fatuma Abdi. Tunajua ya kwamba haijafika kwako, lakini leo imefika kwa sababu huyu jamaa ameblackmail huyu mama. Pia yako pia ameblackmail huyu mama baada ya kuwekana ile mkataba ya kwamba watalipa gharama ya hospitali, wakamblackmail. Hapatikani. Wameblack kwa blacklist. Alafu mnatuambia kwamba tuvumilie. Hatuwezi vumilia. Women rep Wajir, fuatilia, saidia huyu mama.